Matumaini yangu hujambo mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni OTV Online kutoka visiwani Zanzibar. Tutakujuza habari zilizojiri kwa siku ya leo zitakazowasilishwa nami Nasoro Suleiman, tukianza na habari za kitaifa nyumbani Zanzibar. Masheha na madiwani wa mkoa wa Kusini Unguja wametakiwa kutoa taaluma mafuta kwa wananchi walioipata kutoka ZURA. Mwanahabari wetu anaungana na taarifa hiyo.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Tawala Mkoa wa Kusini Unguja Ali Salum wakati akifungua semina iliyoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji Nishati Zanzibar ZURA kwa lengo la kueleza jinsi ya taasisi hiyo inavyofanya kazi zake. Semina hiyo imefanyika katika ofisi ya Mkuu wa Mkoa Kusini Unguja.
Hii katika afya nzuri ni kwamba wenzetu hawa ZURA, sio Zuhura, ZURA watajieleza wenyewe, lakini kwa maana ya ghafla ni mamlaka inayosimamia shughuli za maji, umeme na vinginevyo. Wamepanga katika mipangilio yao ya kazi, wameona upo umuhimu wa kuzungumza au kukutana na masheha, madiwani, wakurugenzi.
Akiendesha semina hiyo, afisa uhusiano Hassan Mbaraka amesema mamlaka hiyo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria sambamba na kuyataja baadhi ya majukumu ya mamlaka hiyo ikiwa ni pamoja na kupokea na kutatua malalamiko kwa uwazi, uhuru, uaminifu na uwajibikaji. Mara muda wa maswali maoni ukiwadia, ambapo kwa nyakati tofauti washiriki wa semina hiyo wamechangia na kutoa kero zao. Naye mkurugenzi wa masuala ya huduma kwa wateja kutoka ZURA, Musa Ramadhani, amesema licha ya kuwepo kwa changamoto katika mamlaka hiyo ikiwa ni pamoja na suala la uchakachuaji wa mafuta na kuyabeba malalamiko yaliyotolewa na washiriki na kuahidi kuyafanyia kazi kwa kushirikiana na vikosi vya ulinzi na usalama.
Shukrani sana mwanahabari wetu kwa kutujuza undani wa habari hiyo. Mtazamaji wa OTV Online, tukiwa bado tupo katika habari za kitaifa, tunaambiwa kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watumishi wa umma nchini kuacha kujishughulisha na vitendo vya wizi na ufisadi, kwani serikali haitowasubiri kuunda tume za uchunguzi na badala yake itawashughulikia papo hapo. Mwanahabari wetu anaungana zaidi.
Amesema serikali haiko tayari kuwavumilia watumishi wanaojihusisha na wizi, ubadhilifu, rushwa na uzembe. Hivyo ni vyema viongozi waliopewa dhamana wahakikishe wanatekeleza majukumu yao kwa uadilifu. Waziri Mkuu alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na watumishi wa wilaya ya Musoma mkoani Mara katika siku ya kwanza ya ziara yake ya kikazi ya siku 6 mkoani hapo.
Hivyo unapolipa deni unaanza la sasa au unaanza la zamani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya madeni mengine ya fidia kama hatungeweza kulipa ujenzi wa barabara maana yake hatungeanza. Kwa hiyo fedha milioni 100 nilianza kulipa ili tuweze kujenga hii barabara la lami kwa sababu lina muda wake.
Haya, nipe ahadi ya kulipa.
Kuendana ninavyoendelea kukusanya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaendelea kulipa kidogo kidogo.
Lini?
Kuanzia mwezi huu kama ninavyoendelea kulipa.
Kuanzia lini?
Mwezi huu wa kwanza.
Kuanzia lini?
Mwezi huu Januari.
Utaanza kulipa shilingi ngapi? Wewe sema kila kitu hapa hapa, ndio tunaapizana hapa hapa jukwani. Hapa ndio tunaapizana hapa. Yaani yasije likatamkwa hapa alafu isitekelezwe. Manispaa mkae na wadeni wenu. Haipendezi halmashauri yetu ya manispaa kupelekwa mahakamani.
Waziri Mkuu alisisitiza watumishi wa umma kufanya kazi kwa mujibu wa sheria kwa sababu vitendo vya wizi, uzembe vinachangia kupunguza kasi ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Alisema lengo ni kuhakikisha azma ya serikali ya kuwaletea maendeleo wananchi, hususan ni wale wa hali ya chini, inatimia. Hivyo aliwaagiza viongozi wa halmashauri wakiwemo madiwani kusimamia vizuri miradi ya maendeleo.
Msimamo wa serikali hii ni wewe kufanya kazi, na kazi yenyewe inayo mpango kazi uliotolewa na Mheshimiwa Rais, aliwaahidi wa Tanzania, nenda katekeleze. Ndugu watumishi, Nikiwa naamini kwamba jambo hili limeeleweka vizuri, nataka niwaambie sisi serikalini hatuvumilii wavivu, hatuvumilii wezi, hatuvumilii wala rushwa, hatuvumilii pia na wazembe.
Pia Waziri Mkuu amewataka wakuu wa idara na watendaji wengine wa halmashauri kuachana na tabia ya kukaa maofisini na badala yake waende vijijini kwa ajili ya kufuata wananchi na kushirikiana nao katika kutatua kero mbalimbali zinazowakabili. Waziri Mkuu alisema watendaji hao wanatakiwa waachane na tabia ya kuwasubiri wananchi wawapelekee malalamiko yao kwa sababu baadhi yao hawana uwezo wa kufika katika ofisi zao.
Afisa ushirika, nenda Imara SACCOS, ita wanachama wote na uongozi wote. Wanachama waeleze wanacholalamika juu ya milioni 320. Hizi hela nyingi, na zile hisa zao milioni 40. Jua na peleka ufanye ukaguzi wako pale wa haraka uone ukweli wa jambo hili. Ukigundua kama kuna mtu ametafuna hizi 320, wewe ni kukamata na kupeleka polisi na kuwafungulia mashtaka.
Shukrani sana mwanahabari wetu. Wananchi wa shehia ya Maungani wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweka matuta katika barabara ili kupunguza ajali za mara kwa mara. Mwanahabari wetu anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na sheha wa shehia ya Kisauni wilaya ya Magharibi B, Hija Suleiman Othmani. Amesema serikali imejitahidi kutengeneza barabara nzuri, lakini kuna changamoto za ajali zinazowakabili mara kwa mara.
Barabara yetu ni barabara kwa kusema na inawezekana ni barabara kubwa kimaendeleo kuanzia mjini Unguja hadi kufikia kunako mji mpya wa Fumba. Hii barabara ukweli kwa upande wa barabara ni maendeleo mazuri, lakini kwa hivi sasa kwa upande wa kwetu sisi huku njia ya namba 7 nasema ni kero kubwa juu ya barabara kutokana na ajali nyingi kunako barabara hii. Hadi jana tumezika kijana wetu hapa, mtoto mdogo wa miaka 10 anaenda shule, amegongwa hapa na jana tumezika.
Aidha ameeleza kuwa licha ya kuwekwa zebra na polisi jamii kuwakatisha watoto wao wanaporudi skuli, ajali zinazidi kujitokeza katika eneo hilo, ambapo hivi karibuni wamezika mtoto mwenye umri wa miaka 10 kutokana na ajali.
Taarifa tunazitoa kila baada ya matokeo, na kwa ukweli njia namba 7 nzima matokeo mengi ya ajali ni katika shehia yangu ya Kisauni. Tayari tumeandika barua ya maombi angalau yale maeneo ya kukatisha watoto kuingia ndani ya shule yajengwe barabara angalau. Tumewekewa zebra barabara hii, madereva hata hawajali kabisa kwa kuna zebra, wanachana tu maneno yao wenyewe kwenda mbele safari zao.
Naye mzazi Aisha Amiri Juma amefafanua kuwa watoto wanapata usumbufu wanapokwenda skuli na kurudi, na kusisitiza kuwekewa matuta kuimarisha usalama wa watoto wao.
Changamoto zinazotukuta katika barabara hii ni kwamba hazina matuta. Watoto wetu wanakuwa wanapata tabu wakati wa kwenda skuli kwa sababu magari yanakuwa mengi. Kwa hiyo wanakuwa na skuli ziko mbali, kwa hiyo wanapokwenda skuli wanakuwa wanapata tabu kwa sababu barabara inakuwa haina matuta na gari zinakwenda mbio. Labda kama mtu anatokezea, kwa mfano watoto wako wengi, anakuwa wanawavusha, lakini kwa mtu sasa rasmi ni hamna, sijamuona.
Na mtazamaji wa OTV online popote pale ulipo, na taarifa hiyo ndio imetukamilishia taarifa zetu zilizojiri kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu mtazamaji, unaweza kusubscribe channel yako ya OTV online popote pale ulipo kupitia YouTube, sambamba na kutoa maoni yako kupitia nambari zetu za simu 0714 24 00 30 au 0778 68 89 13. Ulikuwa nami, langu jina ni Nasoro Suleiman, tuonane kipindi kijacho.